Zaidi ya shilingi bilioni 1 zimeokolewa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar, ZAECA. Akizungumza na viongozi mbalimbali, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ACP Ahmed Hamisi Makarani katika mkutano wa kuwasilisha mkakati shirikishi wa kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar katika ukumbi wa fedha Gombani Pemba.
Mafanikio mengine ambayo tumeyapata katika utendaji kazi wetu, tumesema hapa kwamba kazi yetu sisi katika ile kuzuia uhalifu usitokee, tunashirikiana na makundi mbalimbali, tumeyabaini alafu tunashirikiana nayo, vyombo vya habari, sijui nani nani, wote tumebaini alafu tunashirikiana nayo.
Amesema shilingi milioni 470 zimeokolewa katika kufanya uchunguzi na milioni 603 zimeokolewa katika udhibiti, kazi ambazo ni jukumu lao la kila siku.
Tumeweza kuokoa pesa karibu shilingi milioni 474 na kidogo. Tumeziokoa hizi katika mambo ya kiupelelezi. Tumeweza kuokoa karibu milioni 474 point something katika upelelezi, tutafafanua kidogo. Lakini pia tumeweza kuokoa kwa kudhibiti sasa karibu shilingi milioni 603. Tumeokoa karibu milioni 603.5. Hii ni katika kudhibiti. Kama vile ambavyo nimesema, tunaweza tukenda mahala tukasimamia na tukaweza kuokoa.
Hivyo amewataka watendaji kuwa waaminifu katika kazi zao ili kuzuia udanganyifu na uhalifu katika kazi usiendelee. Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba amesema wizara na taasisi za umma na binafsi zina wajibu wa kuunda kamati za kusimamia na kudhibiti rushwa na uhujumu wa uchumi katika taasisi zao kwa lengo la kuzuia vitendo hivyo visitawale.
Ni zile kamati za kisekta, kwa maana wizara hizi kila moja ina wajibu wa kuwa na kamati ambayo itasimamia jambo hili. Kwa ndani ya wizara, maelekezo ambayo yametoka ni wakurugenzi wa uendeshaji na utumishi wasimamie hili jukumu ndani ya sekta husika. Sasa tunaona namna gani wa serikali jambo hili imelichukua. Kwanza tufahamu ni jambo ambalo ni mtambuka. ZAECA wana dhamana ya juu zaidi kwa maana ya usimamizi wa sheria na kanuni na kutoa miongozo mbalimbali kwenye suala la rushwa na uhujumu wa uchumi.